Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika kipindi hicho nitakufahamisha mambo mbalimbali kuhusu utamaduni na jamii ya China. Dhahabu ni alama ya utajiri ambayo pia ina maana kubwa ya utamaduni na historia. China ni nchi kubwa kwa utengenezaji na matumizi ya dhahabu duniani. Lakini kutokana na sababu za kihistoria, sekta ya chapa za mapambo ya vito vya dhahabu imekuwa pole pole. Baada ya kuingia katika karne mpya, soko la dhahabu la China limekuwa kwa haraka, huku matumizi ya dhahabu yakiongezeka kwa kasi. Mapambo ya vito vya dhahabu sasa yanavutia wateja wa China, hasa vijana.
Ripoti ya mustakabali wa soko la dhahabu la China kwa mwaka 2022 iliyotolewa na Chama cha Dhahabu cha Dunia imeonyesha kuwa mwanzoni mwa mwaka huu matumizi ya dhahabu nchini China yaliongezeka kwa asilimia 12. Ingawa mwaka huu uchumi wa dunia unakadiriwa kuendelea kudidimia, lakini chama hicho bado kina matarajio mazuri kuhusu ongezeko la mahitaji ya dhahabu nchini China. Kutokana na mwaka huu kuwa wa chui milia kwa kalenda ya jadi ya Kichina, bidhaa za dhahabu kuhusu chui milia zilinunuliwa zaidi na Wachina. Sikukuu mbalimbali pia zimechangia ongezeko la matumizi ya dhahabu, huku mauzo ya vitu vya ukumbusho vya dhahabu kuhusu michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi pia yakiongezeka haraka. Wateja vijana pia wamekuwa moja ya nguvu kuu zinazotumia dhahabu. Kwa upande mmoja, kwenye utamaduni wa China, mapambo ya vito vya dhahabu ni kitu cha lazima katika harusi. Kwa upande mwingine, ubunifu wa mtindo wa kisasa wa mapambo hayo pia unawavutia zaidi vijana. Watengenezaji wa mapambo ya vito vya dhahabu wameweza kuwavutia zaidi wateja vijana kwa kubadili bidhaa zao na kuwa vitu vya kisasa kwa visanamu kama chui milia na dubu. Moja ya mitindo inayopendwa sana na wateja vijana ni bidhaa za China Chic ambazo zinachanganya mambo ya kipekee ya jadi na mitindo ya kisasa. Duka kubwa la mtandaoni nchini China, Vipshop Holdings, limesema limepokea karibu asilimia 80 ya oda za vito vya dhahabu kuanzia mwezi Disemba mwaka jana ikilinganishwa na mwaka uliotangulia.
Kipindi cha leo kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine mengi yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.